Lama ruziqu minha min thamarati rizqa qalu hadha alladhi ruziqna min qablu wa utu bihi mutashabiha. Alafu kuna zawadi, inakuja zawadi kubwa, inakuja zawadi hiyo kubwa sana. Wala hum fiha azwajun mutahhara, huko kuna wake mutahhara, wenye kutaharika, hakuna livu.
Allahu Akbar.
Wala hum fiha azwajun, Mungu mwenyewe anawasifu wale watu wa peponi, azwajun mutahhara, wanawake wenye kutaharika, hakuna livu. Hata hawa wetu hawa tukiingia na peponi nao wanageuka azwajun, hakuna mieleo simba uwanjani. Umeelewa vizuri eh? Huko kila siku Mayele.
Sallu ala nabi.
Wala hum fiha azwajun mutahhara. Umeeleweka eh? Wa hum fiha ala
Ya Khalid.
wa hum fiha khalidun, na wao humo watakuwa peponi hawatoki tena, hakuna kutoka. Sio, unajua ukienda pahala ukala starehe sana, alafu unajua kwamba tarehe fulani unatoka, ile starehe yenyewe pia haimo. Nilisafiri na mwanangu huyu miezi miwili nyuma, tulikwenda pahala, tulikuwa tuna starehe ya kutosha, umji tuliowekwa, magari tuliowekewa, sio, lakini naambia baba, baba inakwisha hiyo, tukarudi tena huku huku.
Kwenye magimbi.
Sasa kule wala wahum fiha khalidun, hakuna kutoka. Yani wewe uko peponi na hakuna, hamna ile kugongewa mlango, haya haya haya. Yani si ukikaa kule hoteli kubwa inaitwaje ile? Verde, eh? Inafika pale mtu unasikia kengele kenge kenge, ladha yote peponi khalidun. Sawa. Moja katika starehe za peponi kuna wildanun mukhalladun. Kuna wildanu moja katika starehe za peponi kuna wildanun. Ushajiuliza wildanu mukhalladun nini? Ni watoto wasiokuwa. Kuna vijitoto havikui, havibale. Moja katika starehe ya majumba watoto. Nyumba isiyokuwa na watoto nyumba haichangamki. Sawa? Ndio maana tunaona tunazaa watoto, wakifika pahala wakishakuwa tunaweka wengine ili tupate mtoto wa kutuhangaisha hangaisha. Huyo huyo kaka mtizame yuko wapi yule? Mara kakupitia hapa. Mimi nina kitoto changu nimekuja nacho hapa. Yeah. Unakiona hiki? Kaa chini. Nimekuja naye sasa hivi kufika hapo akanishika kichwa. Angalia mbele utatugongesha, utatugongesha. Kisa tu nimeangalia huko pembeni kuna watu walikuwa wamepita nimewatizama, akaniambia wewe utatugongesha. Angenifanyia vile mtu mzima tu pangechimbika. Lakini kanifanyia huyu nimeona raha kwa kweli. Basi pepo wildanun wapo. Kisa tusiingie peponi kitu gani? Mwenyezi Mungu atujalie tuingie peponi, lakini kwa kuitafuta sana. Sawa eh? Wala hum fiha azwajun. Pale sasa wanasema tumalize ile aya tufunge darasa yetu eh? Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika alla takhafu, akasema waabshiru bil jannati allati kuntum, furahikieni pepo ambayo mmefanyaje, mmeahidiwa. Nahnu awliyaukum fil hayati dunya, malaika wanakwambieni hivyo, sisi ndio wasaidizi wenu duniani na walakum fiha ma tashtahi anfusukum, peponi mtapata mnavyovitaka na mtapata mlivyoahidiwa. Mbele nuzulan min ghafur, anasema hii ni karamu iliyoandaliwa na Ghafur Arrahim. Yale maneno tuliyosema jana, maghfira, tuombe nini? Mungu anatumia jina lile hapa kwamba wote mlikuwa mna makosa nyinyi, lakini kwa sababu mliomba msamaha na Ghafura akawasamehe, hapa anakupeni nuzulan, karamu. Nuzulan min Ghafur, hii ni karamu mlioandaliwa kutoka kwa mwingi wa kusamehe ambaye amekusameheni, Arrahim. Sawa, mwenye kuwarehemu. Mwenyezi Mungu aturehemu.